بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجهم إلى يوم الدين. أما بعد، tunaendelea na darsa yetu ya kitabu cha Riyaadh Swaalihiin, kitabu kilichoandikwa na al-Imamu An-Nawawi rahimahullahu ta'ala. Na leo insha Allah tutaendelea kama alivyoeleza na kaandika al-Imamu An-Nawawi rahimahullahu ta'ala, الباب الثامن باب الاستقامة. Mlango wa 8 ni mlango utakaozungumzia na kuzitaja zile adilla za istiqama. Nini maana ya istiqama? Ahlul ilmi kama alivyosema Al-Allama Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala, al-istiqamatu hiya an yathbuta al-insanu ala shari'ati Allah subhanahu wa ta'ala kama amara Allah, wa yataqaddamuha al-ikhlasu lillah azza wa jalla. Al-Allama Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala nasema istiqama ni kule kuthibiti mwanadamu katika sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala kama alivyoamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na hiyo istiqama inatanguliwa na ikhlas lillahi subhanahu wa ta'ala. Kwa istiqama ni mtu kusimama sawa na kuthibiti vile ipasavyo katika sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala kama alivyoamrishwa na Allah. Hiyo ndiyo istiqama. Kisha al-Allama akataja, yani al-Imam an-Nawawi akasema, qala Allah ta'ala, kasema Allah aliyetukuka, fastakim kama umirt, nyooka sawasawa, aisimama sawasawa kama ulivyoamrishwa, yani simama sawa katika sheria ya Allah kama ulivyoamrishwa. Fastaqim kama umirt waman taba ma'ak wala tatghaw, simama sawa, nyooka sawa sawa kama ulivyoamrishwa na wale wenye kurejea kwa Allah pamoja nawe, wala tatghaw, wala usichupe mipaka. Hiyo ni dalili ya kwanza ambayo al-Allama wal-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala ameitaja katika babu al-istiqama. Lakini Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala akazungumza maneno kuhusiana na aya hiyo katika sharhi yake, akasema al-khitabu huna lin-nabii sallallahu alayhi wasallam, mazungumzo hapa, anayezungumzishwa hapa ni Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wal khitabu almuwajjahu lirrasul sallallahu alayhi wasallam yakunu lahu wa liummatihi, na yale mazungumzo anayoelekezewa Mtume sallallahu alayhi wasallama inakuwa ni kwa ajili yake yeye, vile vile ni kwa ajili ya umma wake. Kwa hivyo Allah akisema fastaqim kama umirt, aambiwa Mtume alayhi salam, lakini pia waambiwa umma wake. Yani khitabu aambiwa Mtume, lakini pia na umma wake pia wanaambiwa maneno haya. Kisha al-Allama akasema famimma dalla ad-dalilu ala annahu khasun bih qawluhu ta'ala, na miongoni mwa zile dalili zilizojulisha kuwa hayo mazungumzo ni haswa kwa Mtume alayhi salam au kwake Mtume sallallahu alayhi wasallama ni kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema alam nashrah laka sadrak, je, hatukukukunjulia kifua au kifua chako? Wa wada'na anka wizrak, na tukakuondolea mzigo wako. Aambiwa Mtume. Haya ni mazungumzo hasa. Warafana laka dhikrak, na tukanyanyua utajo wako. Haya ni mazungumzo hasa yanamhusu Mtume alayhi salam. Sasa kuna mazungumzo hasa ambayo dalili yatajulisha hivyo kwamba hapa azungumzishwa Mtume alayhi salam, lakini kuna baadhi ya khitabu zikielekezwa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, anakusudiwa Mtume alayhi salam, vile vile wanakusudiwa umma huu, kama katika aya hiyo fastaqim kama umirt, nyoka sawa, simama sawa sawa kama ulivyoamrishwa, yani katika sheria ya Allah. Waqala ta'ala, na Allah akasema aliyetukuka, innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu, hakika wale waliosema Mola wetu mlezi ni Allah, kisha wakasimama sawasawa. Innal ladhina qalu rabbuna Allah, hakika wale waliosema kuwa Mola wetu mlezi ni Allah, thumma istaqamu, kisha wakasimama sawasawa katika sheria za Allah. Tatanazzalu alayhimul malaikatu alla takhafu wala tahzanu, huteremshiwa juu yao au kwa wao malaika wakati wa kufa. Watu hawa waliosema Mola wetu ni Allah kisha wakasimama sawa sawa, huteremshiwa wao malaika wakati wa kifo chao, alla takhafu wala tahzanu, na wakaambiwa msihofu wala msihuzunike. Wa abshiru bil jannati, na furahini kwa pepo, allati kuntum tu'adun, ambayo mlikuwa mwahidiwa ninyi. Furahini kwa pepo ambayo mlikuwa mwahidiwa ninyi. Nahnu awliyaukum fil hayati dunya wa fil akhirah, sisi ni vipenzi vyenu katika maisha ya dunia vile vile akhirah. Walakum fiha ma tashtahi anfusukum, namna ninyi humo peponi. Walakum fiha, namna ninyi humo peponi, ma tashtahi anfusukum, yale yanayotamaniwa na nafsi zenu. Walakum fiha ma tad'un, namna ninyi humo, yani peponi. Walakum fiha, namna ninyi humo peponi, ma tad'un, yale mnayoyataka, yani hayo malipo mnayo. Nuzulan min ghafurir rahim, nuzulan huo ni ukaribisho na takrima, kwa sababu nuzula maana ya takrima.
Nuzulan min ghafurir rahim, hiyo ni takrima kutoka kwa mwingi wa msamaha mwenye kurehemu, yani kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa maana malipo hayo yanatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Aya hiyo pia inazungumzia fadla za wale wenye kusema Allah ndiye Mola wao mlezi, kisha wakasimama sawa katika sheria zake. Na hapo kusema sio kwa mdomo tu, sio kwa ulimi. Useme tu Rabbuna Allah alafu kimya. Yatakiwa useme kwa ulimi, lakini itikadi iwepo ndani ya moyo kuhusiana na huyo Allah. Uitikadi kuhusiana na uwepo wake, uitikadi kuhusiana na upweke wake, uitikadi kuhusiana na kuabudiwa kwake peke yake, kadhalika kuhusiana na ulezi wake kwamba yeye ndiye mwenye kulea walimwengu kwa neema zake, lakini pia uitikadi kuhusiana na yale majina yake na sifa zake. Yote haya yanakusanyika katika itikadi hii ya kusema Rabbuna Allahu. Sio kusema kwa mdomo tu peke yake Rabbuna Allah alafu wapita hivi. Ufanyie kazi unayosema. Waqala ta'ala, na akasema aliyetukuka, yani Allah subhanahu wa ta'ala, innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu, hakika wale waliosema Mola wetu mlezi ni Allah, kisha wakasimama sawasawa katika sheria zake Allah, fala khawfun alayhim wala hum yahzanun, basi hakuna khaufu juu yao wala wao hawatahuzunika. Hakuna khaufu juu yao kwa yale wanayoyaendea katika mambo ya akhira, hakuna hofu. Lakini pia hakuna huzuni kwa wao kwa yale mambo waliyoyaacha nyuma katika mambo ya kidunia, hakuna kuhuzunika katika haya. Kisha Allah akasema ulaika ashabul janna, hao ndio watu wa peponi, khalidina fiha, watadumu humo, yani peponi. Ulaika ashabul janna, hao ndio watu wa peponi, khalidina fiha, watadumu humo peponi, Jazaan bima kanu ya'malun, hali ya kuwa ni malipo hayo kwa yale waliokuwa wakiyafanya, ni malipo kwa yale waliokuwa wakiyatenda wakiyafanya. Hizi ayat ukiziangalia vizuri utagundua kuwa kumbe ndani yake jambo la istiqama lina fadhila kubwa sana. Yani jambo la mtu kusimama sawa katika sheria za Allah na akaacha jambo la kupindapinda, mara pindie kulia mara pindie kushoto, badala ya kusimama sawa. Utagundua katika aya hizi kwamba jambo la kusimama sawa sawa katika sheria za Allah ni jambo lenye fadhila kubwa sana, na ndiyo maana ukichunguza aya hizi zinazungumzia hilo, fadhila ya istiqama. Ama hadithi ya kwanza katika babu al-istiqama ni kama alivyosema al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala, wa an Abi Amri wa qila Abi Amrata Sufyan bin Abdullah radhiyallahu anhu qala qultu ya Rasul Allah qul li fi al-islam qawlan la as'al anhu ahadan ghayrak. Qala qul amantu billah thumma istaqim. Hadithi ya kwanza kwa leo ni hadithi ya Sufyan ibn Abdullah radhiyallahu anhu anasema, qultu ya Rasul Allah, nilisema kumwambia mjumbe wa Allah, ewe mjumbe wa Allah. Qultu ya Rasul Allah, nilisema ewe mjumbe wa Allah, qul li fil islam qawlan, niambie mimi katika Uislamu kauli moja tu. Ay, niambie mimi katika Uislamu kauli, la as'al anhu ahadan ghayrak, sitomuuliza kuhusiana na kauli hiyo yoyote kinyume chako wewe Mtume alayhi salam, sitomuuliza mwingine. La as'al anhu ahadan ghayrak, sitomuuliza kuhusiana nayo kauli hiyo yoyote kinyume chako, kwa maana ukiniambia wewe tosha, sitauliza mwingine. Qal, Mtume alayhi salam akasema, qul amantu billah, sema nimemwamini Allah, thumma istaqim, kisha simama sawasawa katika sheria za Allah. Sufyan bin Abdullah katika kauli kutoka kwa Mtume alayhi salam, kauli ambayo akiambiwa na Mtume alayhi salam hatomuuliza mwingine yoyote. Majibu ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ni hayo alichomwambia, qul amantu billah, sema nimemwamini Allah, thumma istaqim, kisha simama sawa sawa. Kwa sababu huwezi kuwa na msimamo bila ya imani, na ndio maana imetangulia imani alafu ndio usimame sawa. Yani huwezi kusimama sawa wewe bila ya kuwa na imani ya kumwamini Allah, utajidanganya tu. Yani kama hujamwamini Allah huwezi simama sawa. Kwa hivyo kwanza imani, alafu ndio usimame sawa. Al-Allama Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala anasema, wa qawluhu amantu billah, na kauli yake aliposema nimemwamini Allah, yani sema nimemwamini Allah, yashmulu al-iman biwujudi Allah azza wa jalla, inakusanya kauli hiyo ile imani ya uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala, kuwa Allah subhanahu wa ta'ala yupo, wa birububiyatihi, kadhalika inakusanya ndani yake ile imani ya ulezi wa Allah subhanahu wa ta'ala kwa viumbe vyake, wa biasmaihi wa sifatihi, vile vile inaingia ndani yake kule kuamini majina yake Allah subhanahu wa ta'ala na sifa zake, wa biahkamihi wa biakhbarihi, kadhalika kuamini hukumu zake Allah, vile vile kuamini akhbari zake Allah, wa kullu ma yati min qibalihi azza wa jalla, na uamini kila kile kinachotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ukiamini. Qala tu'minu bihi, wa muamini yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Fa idha amanta bidhalika, basi ukishaamini imani hiyo, uamini uwepo wa Allah, vile vile majina ya Allah na sifa zake, na ule ulezi wa Allah kwa viumbe vyake, na zile hukumu zake, ukishaamini hivyo, fastaqim ala dini llah, basi simama sawa katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wala tahid anhu, wala usipinde pinde, ukafanya haid, mara waingilia huku watokea huku, simama sawa. La yaminan wala shimalan, usielekee upande wa kulia wala upande wa kushotoni, upande wa kushoto, simama sawa. Ukishamwamini Allah, simama sawa katika sheria zake. La taksiru wala tazid, wala usipunguze wala usizidishe, simama sawa. Na huko ndio kusimama sawa, sio wajifanya una msimamo alafu ukazidisha katika baadhi ya mambo kama Khawarij, alafu ukajifanya una msimamo ukapunguza baadhi ya mambo kama masufi. Haitakiwi hivi. Maanake makhawariji wao wanajifanya wana msimamo, alafu wakachupa mipaka, wakazidisha baadhi ya mambo kinyume na vile ambavyo sheria inaelekeza. Masufi nao wakajifanya wana msimamo, wakapunguza mambo. Haitakiwi hivi. Istiqama ni mtu kukaa sawa katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala fastaqim ala shahadati an la ilaha illa Allah, watakiwa uwe sawa katika shahada ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, wa anna Muhammadar rasulullah, na hakika Muhammad ni mjumbe wake. Wadhālika bil ikhlasi lillah, na yawa hivyo kwa kufanya ikhlas kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wal mutaba'ati li rasulihi, na kwa kumfuata mtume wake Muhammad alayhi salam. Kwa hiyo ndiyo istiqama ikhwa. Watakiwa kumwamini Allah alafu usimame sawa. Sasa huo usawa watakiwa usawa kwa mujibu wa sheria ya Allah, sio unapofikiria wewe na kuwaza wewe. Yani vile ulivyoelekezwa na sheria ya Allah, wewe usimame hivyo, uwe hivyo. Sheikh akataja faida hapa ya hadithi hii, anasema wayustafadu min hadha alhadithi, na twastafidi kutokana na hadithi hii, yapatikana faida kutokana na hadithi hii, annahu yanbaghi lilinsani, hakika mambo yalivyo yampasa mwanadamu, idha qama bi'amalin, pindi akisimama kufanya amali yoyote, ay yash'ura annahu qama bihi lillah, ahisi kwamba amesimama kwa amali hiyo, kuifanya amali hiyo kwa ajili ya Allah, yani kwa maana kwa ikhlas. Wa annahu yaqumu bihi billah, na aamini kwamba, ahisi kwamba yeye amesimama kuitenda amali hiyo kwa msaada wa Allah, si kwa ujanja wake, kwamba yeye amesimama kufanya amali hiyo kupitia msaada wa Allah. Wa annahu yaqumu bihi fillah, bali vile vile ahisi kwamba yeye amesimama kwa amali hiyo kwa kutekeleza sheria ya Allah, ndio kwa maana ya fillah, yani upo fillah, katika sheria ya Allah. Yani amali yoyote ukiifanya uhakikishe mambo haya matatu muhimu sana, kwamba unafanya kwa ikhlas kwa ajili ya Allah, lakini pia unafanya amali hiyo kwa kutaka msaada, yani kwa kusaidiwa na Allah, si kwa ujanja wako. Lakini pia ufanye amali hiyo hali ya kuwa unafuata sheria ya Allah, usijifanyie tu, kwa sababu ukijifanyia tu pasi na kuangalia sheria ya Allah, itakuwa amali yako sasa si yenye kulipwa, itakuwa habaan manthura. Kwa hiyo ni faida katika hadithi hiyo kama Sheikh anavyoeleza. Alhadithu athani, hadithi ya pili katika mlango. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, na yapokewa kutoka kwa Abi Huraira Allah amuiradhi asema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, kasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, qaribu wasaddidu. Hadithi imekuja hivyo, qaribu wasaddidu, karibieni katika usawa, ndio maana ya qaribu. Ay Sheikh anasema wal muqaraba alqasdu alladhi la ghuluwa fihi wala taksir. Alqasdu ni ule ufanyaji ambao ndani yake hakuna kuchupa mipaka wala kupunguza, kwa maana ndio usawa. Qaribu ay karibieni kufanya usawa, jitahidini. Wasaddidu, na jitahidini kupatia.
Kwa sababu tasdid ni ile isaba. Karibieni, jitahidini katika kufanya usawa na kupatia. Wa'lamu annahu lan yanjua ahadun minkum bi'amalihi, najueni hakika mambo yalivyo, hataongoka yoyote, hataokoka yoyote miongoni mwenu kwa amali zake. Wa'lamu, najueni, annahu lan yanjua ahadun minkum, hakika mambo yalivyo, lan yanjua ahadun minkum bi'amalihi, hataongoka yoyote miongoni mwenu kwa amali yake. Qalu wala anta ya rasul Allah, masahaba wakasema wala wewe mjumbe wa Allah, kwa maana hata wewe pia hutaongoka kwa amali zako. Qalu, masahaba wakasema wala anta ya rasul Allah, hata wewe mjumbe wa Allah, kwa maana hata wewe pia hutaokoka kwa amali zako. Qala wala ana, mtume akasema wala mimi pia, kwa maana hata mimi pia sitaokoka kwa amali zangu. Qala wala ana, mtume akasema hata mimi, illa ay yataghammadani Allahu, isipokuwa pale atakaponivisha Allah birahmatin minhu wa fadli, kwa rahma kutoka kwake na fadhla, hapo nitaongoka, lakini si kwa matendo yangu. Hata mimi pia sitaongoka kwa amali zangu, isipokuwa pale ambapo Allah atanivika mimi kwa rahma kutoka kwake na fadhla, hapo ndipo nitaongoka. Kwa nini Mtume alayhi salam akayasema maneno haya? Sheikh anasema anna al-insana mahma balagha min at-taqwa, hakika mwanadamu vyovyote atakavyofikia katika uchamungu, fa innahu la budda an yukhti, hapana budi mwanadamu huyo kukosea, yani atakosea tu. Vyovyote mwanadamu atakapofikia uchamungu, basi hapana budi atakosea. Kama jaa fi alhadithi عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال، كما ilivyokuja katika hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam asema kullu bani adam khata, kila mwanadamu mwenye kukosea. Wa khairul khata'in at-tawwabun, na wabora wa wenye kukosea ni wale wenye kutubia. Yani kila mwanadamu anakosea, lakini wabora katika wale wenye kukosea ni wale wenye kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Waqala alayhi salam au alayhi salatu wassalam, na akasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, law lam tudhnibu la dhahaba Allahu bikum, lau kama ninyi msingefanya madhambi Allah angekuondoeni ninyi. Thumma lajaa biqaumin yudhnibun, kisha angejiwaleta watu wengine wenye kufanya madhambi. Yani lau kama nyinyi msingefanya madhambi basi Allah angekuondoeni, alafu angeleta watu wengine wenye kufanya madhambi. Fayastaghfiruna Allah, basi wanamtaka Allah maghfira, fayaghfira lahum, na Allah anawasamehe wao. Nini maana ya maneno haya? Kuwa kumbe kila mwanadamu akosea, kwa sababu sisi tusingekosea basi Allah angetufuta sisi, angetuondoa sisi, akaleta watu wengine wenye kufanya madhambi, alafu wakamuomba maghfira Allah, wakatubia kwa Allah na Allah akawasamehe wao. Kwa nini? Kwa sababu tauba ni ibada, ni jambo analipenda Allah, na Allah anapenda kufanyiwa ibada. Kwa hiyo nyinyi msingefanya madhambi mkafanya istighfari mkatubia kwake, basi Allah angekuondoeni tu, kwa sababu ibada ya tauba hamna nini. Alafu alete watu wengine wafanye madhambi, wafanye istighfari, Watubie kwa Allah na Allah wasamehe. Faida katika hadithi hii. Qala wa fi hadha alhadithi min alfawaid. Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala anasema, na katika hadithi hii ziko katika fawaid, ziko faida. Faida ya kwanza, Sheikh anasema anna al-insana, hakika mwanadamu, la yu'jibu bi'amalihi mahma kan, hakika mwanadamu asishangazwe na kufurahishwa kwa matendo yake vyovyote iwavyo. Yani isije matendo yake yakamtia kibri mwanadamu akawa anajiona kwa matendo yake vyovyote iwavyo. Amaluka qalil binisbati lihaqqi llahi alayk. Sheikh anasema kwani wewe amali zako hizo unazofanya ni kidogo sana ukilinganisha na haki ya Allah subhanahu wa ta'ala iliyo kwako. Yani wewe amali zako unazifanya mwanadamu ni kidogo sana. Yani wewe usijione unafanya umefanya makubwa kana kwamba umemtekelezea Allah subhanahu wa ta'ala haki zake. La, hizo amali zako wazifanya mwanadamu ni kidogo mno ukilinganisha haki ya Allah subhanahu wa ta'ala iliyo kwako. Wafihi, na ndani ya hadithi hii katika faida, annahu yanbaghi ala al-insan an yukthira min dhikri llahi daiman, yampasa mwanadamu kumtaja Allah daiman, yampasa mwanadamu kumkumbuka na kumtaja Allah daiman. Wa min as-su'ali bi an yataghammadahu Allah birahmatihi, na kadhalika amuombe Allah subhanahu wa ta'ala amvike kwa rahma zake Allah. Yampasa mwanadamu amuombe Allah hivyo, kwa sababu amali tunazozifanya hazitoshi, bali hizi amali ni sababu, yani ni sababu tunazozifanya ili Allah subhanahu wa ta'ala kupitia sababu hizi atujalie kuwa watu wa kheri. Lakini kusema amali zako zatosha, hazitoshi. Na ndiyo maana hata kwa Mtume alayhi salam ambaye tuafikiana sote kwamba yeye ndiyo atqana lillah, ndiye mcha Mungu wetu zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, yeye mwenyewe asema hata mimi pia amali zangu hazitoniongoa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wafihi kadhalika faida nyingine katika hadithi hii, Sheikh anasema dalilun ala hirsi sahabati radhiyallahu anhum ala alilmi. Na vile vile katika hadithi hii kuna dalili juu ya pupa ya masahaba wa Mtume alayhi salam juu ya jambo la ilmu. Walikuwa wanapupia sana katika mambo ya ilmu. Walihadha istafsalu, na ndiyo maana wametaka istifsal pale Mtume aliposema hakuna yoyote miongoni mwenu ninyi yule ambaye matendo yake yatamuongoa, ataongoka kupitia matendo yake. Masahaba wakamtaka istifsali Mtume alayhi salam, akamwambia hata wewe mjumbe wa Allah? Naye akasema hata mimi. Hal hadha al-umum shamilun lahu am la? Je, ujumla huu ndio istifsali walioitaka Ujumla huu kwamba hakuna yoyote atakayeongolewa na matendo yake yaingie kwake yeye pia au hapana? Fabayyana lahum sallallahu alayhi wasallam annahu shamilun lahu, Mtume alayhi salam akawabainishia masahaba kwamba umumu hii na yeye pia aingia, kwa maana hakuna mtu yoyote ambaye ataongoka kupitia amali zake isipokuwa kwa kufunikwa na kuvikwa na rahma kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala na fadhila zake. Nadhani mlango una hadithi mbili